Bana, leo hii tunaanzia kwa bidada Asia. Asia bana ameamua kumchangia damu au kumtolea damu bwana mkubwa Kemal, huku bidada Asia akikumbuka nyakati alizokuwa akiishi na bwana mkubwa Kemal. Siku moja ambako bidada Asia akati Kemal anataka kudokoa, Asia alipata kujikata, mabusu yakawa mengi mengi wakipo jikoni. Bidada Asia anajilaumu, kwa nini Kemal umefanya hivyo? Kwa nini Kemal eh? Tazama sasa umeniacha katika hali gani? Huku mwanae Nergis akinaye akijilaumu kwa kutamani babake afariki na kwanza sasa kuangua kilio, wote wawili wakipo pale wanatoleana damu juu ya bwana mkubwa Kemal. Mwisho wa siku bana, hawa wawili kabidi tu wafarijiane kwa kumbatiana, mwanangu usijali, babako atakaa sawa. Sasa kwa upande wa pili, Rakic alikuwa anaongea na simu na bwana mkubwa Isat akimwambia, mwanangu, mambo ya kasino hakikisha nakaa sawa. Kumbe wakati anaongea vile, Mahiri alipata kuyasikia mazungumzo yote. Mahiri anatishia kwa na bwana mkubwa Rakic akamwambia kwamba hivi sasa hivi unajua siri zangu na najua siri zako, tafadhali naomba ufunge mdomo wako na mimi nitafunga mdomo wangu, ila usisahau kumnunulia Asiye juisi kwa sababu amepata kumtolea damu Kemal. Baada ya pale Rakic akafika na kuwapa taarifa na familia kwamba hivi mtumiwa aliyemdhuru bwana mkubwa Kemal ameshakamatwa. Lakini zaidi akaanza kufanya zile fyoko fyoko zake. Dokta akatokea na kumwambia, jamani, mgonjwa wenu tumempeleka ICU, bado hali yake haijakaa sawa. Zaidi anambia hivi, dokta, tuambie mtu yuko sawa, yuko sawa. Baada ya pale daktari anambia akabidi aondoke zake. Mahiri akamwambia bidada Asiye kunywa juisi, ila bidada Asiye akamwambia hivi, siwezi kunywa juisi sasa hivi, nitakunywa baadaye. Baada ya pale Asiye pamoja na Nergis wakapata kwenda kumtazama bwana mkubwa Kemal akiwepo ICU. Wakati anamtazama Asiye bado anajutia kwa kitendo ambacho amemfanya bwana mkubwa kujipata kujishambulia, akijisi kwamba yeye ndo amekosea. Nergis machozi machozi. Nesi akaja akatokea ambia, jamani, huyu si ndugu yenu, mnaweza mkaenda kumuona. Akasema akati anataka kwenda tu, bidada Helen anapata kutokea, mbona nalia, usijali Kemal yuko sawa, Kemal ni shujaa, atapona tu. Baada ya pale bidada Helen akaelekea zake ndani ya chumba ambacho bwana mkubwa Kemal amelazwa. Huku nje bidada Asiye pamoja na Nergis wakafukuzwa na mama yake na Helen, wakiambia jamani, msilete nzi, mnaweza mkaondoka. Wakati wanaondoka wanakutana tena na Mahiri. Mahiri anamuuliza hivi, Nergis, kwa nini unalia? Nergis akabidi saa azuge kumwambia kwamba hivi nilipiana maneno makali na bwana mkubwa Kemal, alikuwa anajihisi kama nimemkosea sana, anambia usijali, kila kitu kitakaa sawa. Baada ya pale bwana mkubwa Rakic anamwambia mzee wake mzee Harun kwamba nenda nyumbani, tuachie sisi hili jambo tutalienda. Lakini mzee Harun akamwambia hivi, mimi siendi kokote. Huku bidada Zaidi akisema hivi, Asiye na Nergis wanapaswa kwenda nyumbani, wana uchungu gani? Akamwambia usijali, wewe waache wae tu sehemu ya familia yetu. Baada ya pale mke wa mzee Harun akaja na kuwapa taarifa kwamba hivi hali ya bwana mkubwa Kemal ishakaa sawa, kwa sasa hivi yupo kwenye chumba cha kuangalia wagonjwa. Kwa upande wa pesa huku nje bidada Nergis anapewa chakula bwana mkubwa Mahiri, ila Nergis anakataa. Kisha mzee Harun anakuja na kuwapa taarifa kwamba hivi hali ya bwana mkubwa Kemal ishakaa sawa, kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaelekea nyumbani. Bidada Nergis hakwenda nyumbani. Alichokifanya Nergis aliwachomoka na kuelekea zake kwenda kumtazama babake, huku mama yake akizuga kwamba mwanae ameelekea msalani.